A'udhu billahi samii alimi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ahibba fillah. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena na wakati mwingine tunaendeleza maudhui na darasa zetu za chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV, na hapa mpendwa mtazamaji, ninakuletea maudhui mujarrab. Indaka mal turidu akthar, indaka riziki turidu akthar, wa fi kulli khairin turidu akthar. Ikiwa wewe mpendwa mtazamaji unataka kuongezewa riziki zako, unataka kuzidishiwa riziki zako, una mali lakini mali ile unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongezee, au kitu chochote kile cha khairi unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie, akuongezee katika kitu chako hicho, basi usipate tabu. Iqra hadha dua mubarak, tumia dua hii ambayo ina baraka ndani yake, li Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Dua hii aliitumia Nabiyullahi Musa pale alipokuwa yuko katika harakati za kumkimbia Firaun laanatullahi alayhi, na mpaka akafika katika mji wa Madiana, na katika mji ule wa Madiana akafika sehemu akakuta mabinti wako pale, akawasaidia katika kisima kile. Na baada ya hapo, kisa hiki ni kirefu, na baada ya hapo Nabiyullahi Musa akaelekea katika mti, katika kimvuli cha mti, na akakaa pale pale, ndipo alipoomba dua hiyo. Na dua hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjibu Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Sasa na wewe ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie katika kila kheri, katika riziki zako, katika mali zako, katika kazi zako, katika kila jambo lako la kheri, basi tumia dua hii. Dua hii utaisoma baada al-istighfar, baada ya kufanya istighfar utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mara 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Utafanya hivyo kula yaumin, kila siku, baada salati subuhi, baada ya swala ya asubuhi. Baada ukisha kumaliza swala ya asubuhi, fanya zoezi hili kama ninavyokuelekeza hapa. Na baada ya kumaliza, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kufanya istighfar pamoja na swala ya Mtume, utasoma dua yako sasa saba marati. Dua hiyo utaisoma mara saba. Dua hii inasema: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirin, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua hii utaisoma saba marat, na huku umewekania Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni masala ya riziki akuzidishie, kama ni masala ya mali akuzidishie, kama ni masala ya biashara na nini na mambo yako ya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie. Basi wallahi, fanya hivyo kila siku, utaona mabadiliko na utaona maajabu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyetumia dua hii basi akatoka patupu. Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakupa ziada, inatakiwa tu uwe na ikhlasu na yaqini kwa Allah Jalla Jalalu. Chukua hiyo mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine wapate faida hizi. Wallahi faida hizi ni muhimu sana. Na wewe utakuwa umepata thawabu kwa Allah Jalla Jalalu, min babi man dala ala alkhairi kafailihi. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.